Kuna nyakati ambazo Allah anaziweka maalum kwa waja wake ili kuwafungulia milango ya kheri na kuwasamehe na kujadidi imani zao. Mwezi huu ni uwanja katika viwanja vya kushindana, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kushindana kwenye kheri. Mpaka hapa ulipo umesoma Qur'ani karatasi ngapi? Mpaka hapa ulipo umetoa sadaka kiasi gani? Mpaka hapa umefuturisha watu wangapi? Mpaka hapa umefanya kheri ngapi? Alkayis, mwenye akili na mwenye mtazamo wa mbali, mwenye kujua fursa hii, kila siku anatakiwa ajiasesi na kujitafiti, tangu asubuhi mpaka sasa nimefanya jambo gani? Na hili halihitaji wala halisubiri uwe na kingi. Nitakupeni sura tu. Kuwa na ghira, weka utaratibu. Ukiweza kusomesha somesha, ukiweza kusoma Qur'ani soma Qur'ani, ukiweza kutoa mawaidha toa mawaidha, ukiweza kutoa sadaka toa sadaka, kwa kichache ulichokuwa nacho, wala usidharau. Ala sabili almithal, hakuna anayeshindwa kufanya jambo la kheri kati yetu sisi wote mlikuwepo hapa na kila anayesikia akatolea hoja kwamba hana uwezo, sio sawa sawa kamwe. Ikiwa unajiona hauna uwezo, hautopata uwezo mpaka unakufa. Wana atahaddakum billahi alaikum, namuapa Allah, hakuna kiwango cha mwanadamu ambacho anasema kwamba mimi hapa basi. Hapa hauwezi ukaridhika. Wewe unatafuta maisha, unaona bado hujawa na kipato cha kutosha. Hao mamilionea na mabilionea hao nao pia hawalali, sawa? Kila siku bado wanafanya nini? Wanatafuta. Na kila mwanadamu anapotafuta anahisi kwamba bado yeye, akijiona kwamba yeye ni milionea wa sehemu fulani, bado anahitaji kumshinda na aliyekuwa maeneo mengine pia. Hii ndiyo hali ya mwanadamu. Kipi kinachotakiwa? Alqanaa, kanzun la yafna, kukinai na kuridhika, ambayo hii ni hazina na asset ambayo haimaliziki. Kwa hiyo wewe unacho, kama nilivyoeleza jana, mwenye kichache anacho, mwenye kingi anacho, na kila mmoja Allah anampa kwa hikma zake anazotaka yeye mwenyewe, lakini wewe una uwajibu wa kutoa kwa ajili ya kheri yako. Tusiwe mabakhili kama tulivyoeleza jana, tabia mbaya za ubakhili. Akawa mtu hatoi eti anajihisi kwamba hajafikia wakati wa kutoa. Unafikiri wakati wa kutoa ni upi? Man amila salihan falinafsi. Tukawa nyuma kwenye kheri, tukawa tunasubiria sadaka na michango. Inawezekana hata kopo za msikitini hapa zimeibiwa na mateja, tunamsubiri mfadhili na mdhamini wa kuja kununua kopo za kuendea chooni. Sawa, atakuja akinunua, anajitengenezea nini? Pepo yake. Na wewe unatengenezaje? Anayekutengenezea nani? Ni wewe utengeneze katika nafsi yako. Kwa hiyo miongoni mwa matendo ya kuyafanya khairati, kila mmoja ana uwezo wa kufanya. Hebu chukua shilingi 500 au 200 kanunue ndizi za kuiva, alafu leta msikitini. Utampata mpitaji hapo mwenye kuswali, atakula kipande cha ndizi. Umepata fadhila kubwa za kumfuturisha aliyefunga. Ujira wako ni sawasawa na ujira wa yule aliyefanya nini? Aliyefunga. Nani ana shida? Nunua maji ya Rutale pale, nunua maji ya Nyakageni, maji ya yote, maji safi haya. Nunua maji ya dukani, leta watu wanywe kipindi cha kiamu laili hapa, katoni 2 3, ala kadri usika. Ukileta moja akiishia watu 12, sawa, ndio uwezo wako. Tuwe na utaratibu huu wa kushindana katika kufanya mambo ya kheri. Kuna siri kubwa mno kwa kufanya haya mambo ya kheri, hasa ni kutoa sadakati. Tuna vijana hapa, dhuyufur rahman, waja wa Allah, wanaosoma Qur'ani, wanahifadhi. Wako vijana wanahifadhi mutunu la ilmia. Hawa ni wageni wa Allah, ni sehemu sensitive mno, sehemu muhimu mno ya kuwekeza kheri yako, kwa sababu hawa ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwakirimu na kuwafanyia kheri, Allah anabariki shughuli zako na mambo yako na kufungulia milango ya kheri na kusamehe madhambi yako. Huwezi kuwa sawasawa na yule ambaye ametoa pesa yake ameenda kumuhonga mtu. Huwezi kuwa sawasawa na yule ambaye ametoa pesa yake aenda kununua bange na sigara, katoa pesa yake kwenda kuangalia mpira. Haiwezekani mkawa sawasawa. Yule ameenda kutumia pesa yake matumizi yalikuwa mabaya na atawajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe ukitoa katika njia hizi, unakuwa umepanda mbegu ambayo itakayekuzalia matunda na fadhila katika uhai wako na baada ya kuondoka. Kwa Sheikh anatuambia tufanye haraka kushindana kwenye mambo ya kheri, kila mmoja, wala usisubiri fulani mbona hajafanya, mbona fulani kafanya kazi. Kuwa katika mstari wa mbele. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika kheri washindane wenye kushindana. Kwa Sheikh anasema huu ni uwanja wa kushindana, kuna kheri nyingi. Allah Allah, na wanasihini na kunasihi nafsi yangu, huu ni msimu huwezi kujua kwanza kama utaumaliza huu mwezi au utafika nusu yake, na hauwezi kujua je huo unaokuja utaudiriki. Na Mtume anatuambia Amekula hasara ambaye Ramadhani itaondoka aliyakuwa hajafanya nini? Hajapata msamaha wa Allah. Unapatikana vipi? Msamaha unapatikana si kwa kuswali peke yake. Njoo uswali, njoo ufunge, toa sadaka kama tulivyoeleza hadithi ya Mtume, sadaka inazima makosa. Inazima makosa kama vile maji yanavyozima moto, maji yanavyozima nini? Yanavyozima moto. Kwa hiyo miongoni mwa viwanja vya kushindana ndani ya mwezi huu wa Ramadhan ni kutoa sadakat, kufuturishana, kuhimizana, kunasihiana, kuelekezana katika mambo ya kheri. Sio mwezi wa kulala mashekhe, sio mwezi wa kucheza karata, sio mwezi wa kucheza rudo na zumna, sio mwezi wa kucheza mipira kupoteza wakati. Watu wametahiniwa, ligi mara nyingi hizo zinaanza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtu msikitini katika tarawih hayupo, yuko zake anatazama nini? Mpira kwenye vibanda umiza huko. Wenzake wako Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, yuko anawashangilia makufaru, watu wa hovyo, wengine walevi tu. Historia anawajua. Kama ni mcheza mpira leo ameenda kulewa mpaka baa fulani, anajua mwanamke wake anamjua, familia yake anaijua, lakini nasaba ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam haijui. Muulize idadi ya maswahaba watano tu ndani ya kichwa chake, hana hata. Naye pia mtu huyu naye tena anatendea haki mwezi wa Ramadhan na anasubiri Jannatul Firdausil A'la. Ni ya mjomba wako eh? Lazima tubadilishe mfumo wa maisha yetu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani.